Ni siku njema tena, Bwana ametupatia baraka ya uzima, nafasi ya kujifunza neno lake, maombi na matangazo kwa ajili ya kazi ya Injili. Karibu katika kipindi hiki muhimu sana unapoianza siku na kuendelea. Ninaongea nawe Mchungaji Daudi Ndekeja kutoka Global Family Conference. Karibu sana katika kipindi muhimu. Baba yetu na Mungu mtakatifu wa mbinguni, twaingia katika kipindi muhimu sana katika maisha yetu leo. Anza nasi, maliza nasi, kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba, amen. Ndugu zangu wapendwa, marafiki zangu, tunaendelea na neno la Mungu. Karibu sana. Leo tunahitaji kuangalia somo jingine katika neno la Mungu. Hili ni somo linalosema katika maisha haya watu wasikuchanganye ukaharibu. Watu wasikuchanganye ukaharibu. Jana tumeendelea na somo linalosema katika maisha haya kubali kulipa gharama. Hakuna kizuri kisicho na gharama. Na hata katika maisha ya imani, maisha ya Ukristo, unapotunza sheria ya Mungu na hata Sabato, unapomtumikia Kristo, unapoamua kutembea naye, unapokuwa mwaminifu katika mazingira yako, utakumbana na gharama nyingi, changamoto nyingi. Endelea mbele na Bwana atakushindia. Leo somo linalosema katika maisha haya angalia watu wasikuchanganye, tunalipata katika kitabu cha Luka sura ile ya 10 na mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema habari ya watu ambao waliharibu baada ya kuwa wamechanganywa. Watu wengi wamechanganywa. Watu wengine wamechanganywa katika ndoa zao. Watu wengine wamechanganywa katika uchumba wao. Wengine wamechanganywa kazini. Wengine wamechanganywa katika malezi ya watoto. Watu wengi wamechanganywa katika maisha haya na wakajikuta wanaharibu kazi, wanaharibu ndoa zao, wanaharibu maisha ya ujana, wanaharibu masomo yao, wanaharibu safari zao, hata wanaharibu afya zao, wanaharibu mahusiano yao, wanaharibu. Angalia watu wasikuchanganye ukaharibu. Neno la Mungu linasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Bwana akawatuma 70 wanafunzi wake. Ndani yao alikuwa amechukua wanafunzi 12, lakini hawa 70 ni kundi jingine maalum la wale watu waliomfuata Yesu Kristo akionyesha mapenzi ya wanaume na wanawake waliotoa mali zao na muda wao kwa ajili ya kazi ya Mungu. Akawatuma. Ni katika safari za mwishoni mwishoni pale Kristo akielekea Yerusalemu, baadaye ajitoe katika mikono ya wanyang'anyi, baadaye asulubishwe msalabani, baadaye afe na kufufuka. Katika kipindi hiki Yesu hakupenda kufanya mikutano ya hadhara, hakupenda kutenda miujiza ya hadhara. Watu walikuwa wamemuinda sana, watu wametafuta kumfanya awe mfalme wa taifa moja. Maana maadui zake nao walikuwa wanataka kumwangamiza, na hivyo alitaka kumaliza kazi hapa na pale kwenye remotes. Akatuma watu kuwaendea wawili wawili, walitumwa katika saa ya mwisho. Bwana anakuita kwenda wawili wawili. Wakati dunia inalia na korona, Bwana anakuita kwenda wawili wawili. Kungalikuwa na amani katika dakika za mwisho mwisho, dakika za mwisho mwisho, karibu na kurudi kwa Yesu Kristo, Bwana anatuma wawili wawili. Wewe na smartphone yako mmetuma wawili wawili. Wewe na smartphone yako mmetuma wawili wawili. Wewe na smartphone yako, napenda nikwambie, mmetuma wawili wawili kwenda katika miji ambako Kristo amekusudia kwenda. Wapelekee watu neno la Mungu. Wapelekee watu neno la Mungu. Alituma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia mavuno ni mengi. Hata mimi naona mavuno ni mengi. Katika simu yako mavuno ni mengi. Una namba za watu wengi, mavuno ni mengi. Wale watu wana njaa, wana kiu ya neno la uzima. Bwana amekutuma wawili wawili, wewe na simu yako, wewe na kompyuta yako, wewe na mtandao wako, wewe na marafiki zako, umetuma wawili wawili. Utaenda ama utaacha?
Wale watu akawaambia, mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Anasema ombeni message ziingie, ombeni message ziingie, ombeni jumbe zitumwe, ombeni clip ziingie, nanyi mzirushe, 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 mzirushe. Ombeni Bwana awape message. Kila siku simu yako inapotea ujumbe. Katika mikutano hii unarushiwa ujumbe. Share na wengine, share na wengine, share na wengine. Neno la Mungu lifike, maana mavuno ni mengi kwenye simu yako. Mavuno ni mengi kwa yule utakayemrushia, naye ana mavuno, naye ana mavuno, naye ana mavuno katika dakika za mwisho. Akamwambia, nendeni mkaangalie na watuma kama wana kondoo kati ya mbwa mwitu. Unapoifanya kazi ya Mungu ya kupaswa uweze kuwa na akili zenye akili. Asisema msichukue mfuko wala mkoba wala viatu wala msimwamkie mtu njiani. Maana yake katika shughuli hii lazima uweze kuwa determined, lazima uweze kuwa na mwelekeo, lazima uweze kuwa na focus, lazima kuwe na lengo la kuokoa roho za watu kutoka dhambini kwenda uzimani. Akaambia, na nyumba yoyote mtakayoingia semeni kwanza amani iwemo nyumbani humu. Akiwamo mwana wa amani, amani yenu inamkalia, la haimo amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo, mkila na kunywa vya kwao, na mtenda kazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Yesu Kristo akatoa maelekezo ya kwamba waweze kwenda na watakuta mwana wa amani ameandaliwa. Kila mahali kuna wana wa amani, kuna watu wazuri watakuelekeza katika kazi ya Mungu. Mwisho alipokuwa anaendelea kutoa maelekezo haya, twende pale tunapotakiwa kufika haraka. Anasema ya kwamba miji mingine mtakapoingia na hao hawawakaribishi, tokeni humo. Kama mtu akilefti, huna neno. Nanyi mkipita katika miji yake, semeni hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yetu tunayakunguta juu yenu. Lakini jueni hili ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Anasema usilazimishe mtu, usilazimishe mtu. Kama mtu akikataa mwache, maana wokovu wa Bwana Yesu si wa lazima. Ni shetani ndiye anayetesa watu, anayefukuza watu kazini. Ni shetani anayekandamiza roho za watu na kuwagandamiza na kuwatesa, hata kuwaua akiwalazimisha wafuate njia zake. Lakini Yesu biashara yake ni huria, soko lake ni huria, mtu anachagua yeye mwenyewe. Akikataa mtu neno la uzima, mwache. Utafika wakati atafikiria. Neno la Mungu linasema, nawaambia kwamba siku ile itakuwa rahisi zaidi Sodoma kustahimili adhabu yake kuliko miji huo. Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa hamna miujiza kama miujiza hiyo iliyofanyika kwenu. Ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangelitubu tangu hapo, huku wakiketi katika nguo za kigunia na majivu. Lakini siku ya hukumu itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zake kuliko ninyi. Nawe Kapernaumu, je, utakuzwa hata mbinguni? Utashushwa hata kuzimu. Awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awatakataye ninyi anikataa mimi, naye anikataye mimi amkataa yeye aliyenituma. Yesu akahuzunika, Yesu akalia rohoni kwa sababu ya miji ambayo alitoa muda mwingi kuisaidia wakati akiwa na nafasi. Miji inatajwa kama Kapernaumu, mahapa ambapo alifanya miujiza mingi sana, lakini hawakuamini. Miji mingine inatajwa kama Korazini, mahali alipotenda miujiza mikubwa sana. Ama Betisaida, miji aliyotenda miujiza mingi sana, hakuweza kupokelewa. Kwa nini? Watu hao walichanganywa. Walichanganywa na walimu wa uongo, walichanganywa na mafisadi, walichanganywa na mafataki, walichanganywa na walimu mafarisayo na masandukayo na waandishi wa sheria wa Kiyahudi. Waliwavuruga akili wakimwambia, usiwaangalie hao, usimwangalie mwalimu, mwalimu masikini kutoka Bethlehemu, naye huyu mtu wa Nazareti atakwambia kitu gani? Sisi si huyu nabii wetu, tulitazamia Masihi mwenye kishindo, atakujaje kijana mtembea kwa miguu? Wakamkejeli, wakamdharau, wakampinga, wakampuuza, wakafunga mlango, wakauachia wokovu kaenda.
Neno la Mungu linasema Yesu alipokuwa ameondoka, giza likaishika miji hii, lakini bado anawatuma mara ya pili wanafunzi wake kuiendea miji kama hii. Hata anajaribu kuilinganisha, ingekuwa Sodoma na Gomora ipewe huduma kama hiyo, ingeokolewa. Unaweza ndugu yangu, umepewa mafundisho mengi, lakini watu wamekuchanganya. Masomo ambayo umeyapokea yawezekana ni mengi mno, kama yangerushwa kwa mtu mwingine, kama yangerushwa kwa yule kahaba, kwa yule jambazi, kwa yule fisadi, kwa yule fataki, kama yangerushwa kwa wale watu ambao hawajayapata masomo kama haya, hawa wangeokolewa. Lakini kwako amegonga mwamba, lakini kwako amepiga jiwe, lakini kwako amegonga ukuta, hayaingii. Ni maji yaliyomwagiliwa simenti, maji yaliyomwagiliwa pakavu, mbegu iliyotupwa kwenye miba, mbegu iliyotupwa njiani, mbegu iliyotupwa na kukanyagwa, mbegu ambayo haizai. Kama neno la Mungu lingekujia, lililokujia hili lingewafikia watu wengine, lingeweza kuokoa. Lakini watu wamekuchanganya baba, wamekuchanganya. Ni neno gani hujalipata? Ni shuhuda gani hujazielewa? Ni mafundisho gani hujayapata? Ni nyimbo gani hujaimbiwa? Ni kitabu gani hujasikiliza? Ni makambi gani hujakaribishwa? Ni injili gani hujaipokea? Je, hujajua kwamba kuna Mungu aliyeumba mbingu na nchi kwa muda wa siku 6 na siku ya 7 akapumzika? Je, hujajua kwamba dunia ilianguka dhambini? Je, hujajua kwamba Kristo alikuja akatufia pale msalabani, akasulubishwa Ijumaa, akapumzika siku ya Sabato, Jumapili akafufuka? Ni lini hujajua ya kwamba Kristo anakuja upesi na kila mwaminie ataokolewa na hata mwenye dhambi atasamehewa? Ni lini hujajua ya kwamba dalili za mwisho wa ulimwengu ndiyo hizi? Korona inafyagia kila taifa, kila mlango unalia na watu wanateseka, roho za watu zinakatika, vita kila mahali, njaa kila mahali, umaskini kila mahali, ufisadi kila mahali, vita vya kisiasa viko kila mahali, na ongezeko la uharibifu wa mazingira liko kila mahali. Ni injili gani hujaipata? Mungu amekutendea miujiza mingapi katika maisha yako? Mungu amekubariki katika afya njema, haujafariki, hata uliponusurika alikuokoa. Mungu amekupatia elimu, Mungu amekupatia kazi, Mungu amekupatia familia, Mungu amekupatia mke, Mungu amekupatia jina, Mungu amekupatia watu, Mungu amekupatia influence. Akupe nini Bwana wewe maskini wa watu? Oh, Mungu akuhurumie. Maana leo nataka nikwambie kwamba umebarikiwa mno. Laiti mibaraka hiyo angepewa yule, laiti mibaraka hiyo angepewa yule, angeokolewa. Lakini kwako maji yanamwagwa juu ya mwamba, hayalowanishi. Bwana tuhurumie. Katika maisha haya, angalia mtu asikuchanganye. Angalia mtu asikuchanganye ukapotea, ukaharibu, ukafia dhambini. Bwana atusaidie kurudi. Mwana mpotevu alirudi akapokelewa na baba yake. Mungu akupatie siku njema unapoiendea siku ya leo, tuweze kwenda na Bwana tukimsikiza yeye. Yeye ana neno la uzima, na neno la uzima hili litatuokoa kwa jina la Yesu, amen. Baba yetu wa mbinguni, angalia mwana wako ambaye watu wamemzunguka siku nyingi. Walimu wa uongo wamemchanganya sana, wataalamu wa sheria wamemchanganya sana, wataalamu wa filosofi wamemchanganya sana. Okoa roho yake, okoa maisha yake. Amejaribu kutafuta ukweli kama mtu atembea msituni anakutana na miba. Muonyeshe njia, mfungulie mlango, mulete, mulete, mulete kabla hajachelewa. Wajumbe wanapotuma wawili wawili, ujumbe unapoingia katika simu yake, katika mafundisho haya, okoa roho na nyumba yake. Baba, tupatie siku njema. Mbariki huyu mtumishi wako anayerusha masomo haya, akawarushe na wengine. Baada ya hapo tukumbuke katika ufalme wako, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tuseme amina, amen.